Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema mambo matatu ya msingi katika maisha yako. Mambo matatu ya msingi katika maisha yako. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani, mambo matatu ya msingi katika maisha. Jambo la kwanza, unawaza nini? Badilisha unavyowaza, utaona mambo makubwa katika maisha yako. Kile kitabu cha Naumu ule mlango wa kwanza na mstari wa 9, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Mungu anatukumbusha jambo muhimu sana, ambalo ndio kanuni yetu au ndio jambo letu la kwanza. Unawaza nini? Taifa la Israeli lilikuwa na shida katika kuwaza, ambapo kukapelekea mambo magumu kwenye maisha yao, na Mungu anawasaidia kwa kuwauliza swali hili muhimu: mnawaza nini juu ya Bwana? Kwa sababu kwenye kuwaza ndiko kuna kuamua maisha yako yaweje. Kwa hiyo ilikuwa ni swali muhimu sana ambalo Mungu alikuwa anawafikirisha wana wa Israeli. Hali unayoiona leo kwenye maisha yako ni matokeo ya namna unavyowaza. Ukiwaza vibaya juu ya maisha yako, maisha yako yatakuwa mabaya, kesho yako itakuwa mbaya. Ukiwaza vibaya. Watu wengi wanaishi chini ya kiwango ambacho Mungu alitarajia waishi, na sababu ni namna wanavyowaza juu ya Mungu. Huwezi kuwa vile Mungu anataka isipokuwa umebadilisha namna unavyowaza juu ya Mungu. Katika maisha yako, ukishaanza kujiuliza swali hili, hivi Mungu anawaza nini juu ya ujana wangu? Mungu anawaza nini juu ya biashara hii? Mungu anawaza nini juu ya kazi hii ninayoifanya sasa? Mungu anawaza nini juu ya eneo hili ambalo Mungu amenipa? Mungu ana mawazo gani juu ya nyumba hii ambayo Mungu umenipa? Una mawazo gani? Sasa ukishaanza kutaka kujua mawazo ya Mungu anawaza nini juu yako, ile neema ya Mungu ya kukusaidia sasa kuyatambua mawazo ya Mungu inakuwa juu yako. Kwa hiyo hapo unakuwa unampa Mungu nafasi ya kukufundisha, nafasi ya kukuonya, nafasi ya kukuelekeza. Zaburi ile 32 mstari wa 8, Mungu anasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo katika maisha yako siku zote kumbuka, unawaza nini juu ya Mungu kwenye maisha yako. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana kwenye maisha yako, chagua watu sahihi katika maisha yako kwa msaada wa Mungu. Watu sahihi kwenye maisha yako. Wapo watu watakuja katika maisha yako.
Kwa lengo la kuharibu maisha yako na uzao wako. Wanaweza kuja katika sura ya kutaka kukusaidia, na wewe unapoamini na kuwapa nafasi kwenye moyo wako, ndipo wanapoanza uharibifu wa maisha yako. Wapo vijana kwa kutaka kufanikiwa kwa haraka wakajikuta wanawapa watu nafasi bila kuwa na umakini katika kuchagua watu sahihi, na wakajikuta wanaangukia mikononi mwa watu wasio sahihi katika maisha yao, na sasa maisha yao ni ya kilio, wanajuta. Wengine walipoteza nafasi walipokuwa wanasoma kwenye vyuo vikuu. Wapo ambao walipoteza nafasi ya kusoma walipokuwa sekondari. Wapo ambao wamepoteza nafasi za ajira mahali wanapofanyia kazi kwa sababu ya watu wasio sahihi katika maisha yao. Kuna watu ukipokea zawadi zao tu zinaweza kupelekea maisha yako yote kuharibika kwa sababu hawakuwa watu sahihi katika maisha yako. Kuna watu ukishirikiana nao katika biashara hauwezi kufanikiwa katika hiyo biashara. Kwa hiyo uwe mwangalifu sana na watu wa kuchagua katika maisha yako. Kile kitabu cha Isaya 43 mstari wa 3 mpaka 4, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Haya ni maneno ya Mungu, kwamba ni yeye atakuinulia watu kwenye maisha yako, au ndio watu sahihi. Watu sahihi siku zote lazima watoke mikononi mwa Mungu, na Mungu ameweka makusudi ili wewe upate kufanikiwa katika maisha yako. Kwa lugha nyingine, ukitembea na watu wasio sahihi kwenye maisha yako, utaharibikiwa kwenye maisha yako. Utachelewa sana kufika unakotakiwa kufika, na hata ukifika utakuwa umechoka sana, umejeruhiwa sana. Kwa siku zote kwenye maisha yako, tembea na watu walio sahihi kwenye maisha yako. Ambalo ni muhimu sana kwenye maisha yako, badilisha usemi wako. Unapofungua kinywa chako, unauambia ulimwengu wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako jifunze kutulia na kuchagua maneno ya kusema, na hapo utakuwa umempa nafasi Mungu ya kukusaidia. Umepewa nafasi ya kusema mahali popote. Tulia, muombe Mungu akusaidie ili uchague maneno sahihi ya kusema, kwa sababu kila unachokitamka katikati ya watu kinatuonyesha wewe ni mtu wa namna gani. Unapopata nafasi ya kusema katikati ya familia yako, lazima uchague maneno ya kusema. Mungu atakupa maneno sahihi ya kusema, na maneno ambayo Mungu atakupa yatakuwa yanajenga na atakuwa na kufanikisha kwenye maisha yako. Unaongea na mke wako, unaongea na mume wako, jifunze kutafuta maneno sahihi ya kuzungumza. Nyumba nyingi zimevunjika kwa sababu ya kutobadilisha usemi. Watoto wengi wameharibikiwa kwenye maisha yao kwa sababu ya maneno waliotamkiwa. Nchi au taifa, viongozi wasipobadilisha usemi wao, taifa linaweza kuingia mahali pagumu.
Kwa hiyo usemi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kwenye maisha yako uwe na utulivu, jifunze kutulia, hata kama unasukumwa kutamka usitamke, huku ukijua kusema kwako unauambia ulimwengu wewe ni mtu wa namna gani. Ukiangalia kile kitabu cha Mithali 17:28, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: hata mpumbavu akinyamaza huonekana ana hekima, akifunga mdomo wake huonekana kuwa mwenye akili. Kwa hiyo Mungu anaendelea kutukumbusha umuhimu wa kubadilisha usemi wako. Kwa hiyo hata mpumbavu kwa sababu ya kutokuzungumza, kafunga mdomo, anaonekana na hekima. Ila unapozungumza ndipo itapojulikana una hekima au una hekima. Kwa hiyo siku zote kwenye kuzungumza unaweza ukabomoa maisha yako au ukayajenga maisha yako. Kwa hiyo uwe makini sana na usemi. Tulia, jifunze kusikiliza na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki sana kwa dakika hizi ulizotumia kujifunza kupitia Nuru ya Maisha. Mungu akutunze na Mungu akukumbuke katika maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway I have to climb.